Buyah Mwandagasya.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
Ni asubuhi nzuri kabisa na imani imeamka salama.
Huku katika ukuu wa Mwafrika tuko vizuri.
Asante sana. Kuna mdau mmoja jana alikuwa ananikumbusha, ni mdau wetu wa IBM pamoja na MBM, akawa ananiambia kuwa yeye mpaka sasa, mpaka jana tulipokuwa tunaongea, ana umri wa miaka 52, lakini anasema tangu akiwa mdogo alikuwa kuna stori alizokuwa anazisikia na kuwa Marekani ana mafuta ya kutumia miaka 100 ijayo mbeleni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Marekani ana madini kule kwake ya kutumia miaka 100 ijayo mbeleni, na hata hajaanza kuyachimba hayo madini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia vile vile Marekani ana chakula cha kutumia miaka 100. Sasa ndo kwanza akasema kuwa nawashukuru na asanteni sana kwa kutufungua, lakini naomba hili na lenyewe mjaribu kuliongelea. Na akanikumbusha kweli, hata mimi mwenyewe tangu nimekuwa mdogo tumekuwa tukiambiwa Marekani ana mafuta ya kutumia miaka 100, ana chakula cha kutumia miaka 100, lakini miezi 4 ya lidude, miezi 4 ya Vladimir Putin kwenda kuivamia pale Ukraine, Marekani watu wanalia njaa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nikasema hebu hili na wewe bila shaka tangu umekuwa mdogo mpaka hivi umekuwa na umri huo, utakuwa umeshalisikia hili kwa Marekani iko namna hiyo. Sasa hii ni nini? Ni propaganda? Ni nini? Lakini nikuachie sasa wewe, karibu sana.
Asante Isaya Benson Mwakilembe. Changamoto moja ambayo tunayo ni kwamba unakuta hivi vyombo vya habari hivi, unajua wale wenzetu huwa wanataka wao watuambie sisi, yani wao wanatupangia sisi ni kipi cha kusikiliza.
Ndio.
Yaani unakuta wao wa mataifa makubwa, Marekani washirikina wake wote hao, wao wanataka wao watuambie sisi kipi cha kusikiliza, kwa sababu ukiangalia ni kwamba vyombo vya habari vikubwa wanamiliki wao, Mwakilembe.
Sawa. Ndio.
Ukiangalia taarifa nyingi zinatoka kwao, sio kwetu. Ukiangalia mambo mengi wanafanya wao, kwa wao wanatupangia sisi kipi cha kusikiliza, alafu kipi cha kufanya, alafu kipi tufuate. Na hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa mpaka sasa hivi tumekuwa watu ambao tunafuata upepo. Kwa hiyo imefika hatua kwamba hata mfumo wa elimu huu, haya mambo ya kusikia sikia kwamba si Marekani iko hivi na hivi, ana gesi, ana mafuta mengi, ana Marekani ana chakula kingi, ana gesi nyingi, ana akiba kubwa, kuna madini hajachimba bado, sina nini.
Sawa sawa.
Mwakilembe, sio tu Marekani, dunia nzima kuna madini mengi bado hajachimbwa. Dunia nzima kuna mafuta mengi bado hajachimbwa.
Ndio.
Dunia nzima kuna dhahabu nyingi ambayo bado haijachimbwa. Ukienda nchini Venezuela wana ndo taifa ambalo linaweza kuwa na akiba kubwa ya mapipa ardhini, hata matrilioni ya mapipa huko ya mafuta hajachimbwa. Ukienda kaskazini mwa Urusi kule wana gesi ambayo haijachimbwa, wana dhahabu ambayo haijachimbwa, wana madini ya uranium ambayo hajachimbwa, wana mafuta ambayo hawajachimba kule. Ukienda kule Urusi kule ambapo kuna barafu kule.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa, naambia 90% ya hii dunia bado hawajachimba. Kwa hiyo hiyo ya kwamba Marekani yeye ana madini ambayo hajachimba, sio Marekani tu, hata Tanzania hapa kwetu Bongo hapa tuna madini ya uranium hajachimba bado.
Ndio.
Mkoa wa Iringa huko, mkoa wa Arusha, uende Singida huko, uende Mbeya huko, tuna madini ambayo bado hajachimba na ni ya uranium. Kwa hiyo sio tu Marekani kwamba Marekani wao ndio hawajachimba, bado hawajachimba si mafuta, hapana, ni dunia nzima. Ukienda huko kusini huko Antarctica huko kwenye lile bara ambalo ni barafu, lile bara ambalo hamna anayeishi, ndio kule kuna gesi ya kutosha haijachimbwa, imefunikwa na barafu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo hoja kwamba Marekani peke yake sio mafuta ambayo hajachimba, sio yeye, hata Afrika hajachimba bado.
Kweli.
Hata China hajachimba bado, Mwakilembe. Kwa hiyo hoja ni kujimwambafai tu, kujimwambafai kwamba wao hawajachimba. Nani ambaye kachimba sasa? Nani kachimba Mwakilembe?
Tuna madini ya chuma hapa Nkulanga, hapa Leganga, hapa huko Leganga, hapa Arusha, hapa Leganga.
Ndio.
Hatujachimba. Tuna gesi hatujachimba na sisi. Ukienda Mozambiki hivyo hivyo. Duniani kote watu wengi hawajachimba bado. Sio Marekani tu kwamba yeye hajachimba, hajachimba. Hajachimba nini? Sasa si achimbe sasa. Kama ni kuchimba achimbe sasa.
Eh.
Anamtegea nani? Anafikiria asipochimba anamkomoa nani? Sababu yaani Mungu alivyoumba hii dunia Mwakilembe, ameweka rasilimali kila kona ya dunia.
Mhm. Ndio.
Kila kona kuna rasilimali, huku kuna hiki, kuna kile. Urusi peke yake ndo balaa tupu. Ndio maana Marekani anapambana kuangusha Urusi, sababu kaskazini mwa Urusi kuna ardhi kubwa zaidi ya nusu ya Afrika ambayo imefunikwa na barafu, ambayo ina kila aina ya madini.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wanapambana kuiangusha Urusi ili waiangushe, wafaidi ile rasilimali ya kule kwa Urusi.
Mm.
Hajachimba bado Urusi. Watu pekee ambao hawana chochote ni Umoja wa Ulaya.
Mm.
Umoja wa Ulaya hawana chochote, ni majanga tu. Kazi kuiba vitu vya watu, wanaiba vitu vya watu Mwakilembe.
Ndio.
Umaskini wetu sisi ndio utajiri wao wao. Wana print makaratasi, yaani wanakuja kwa Afrika kwamba makaratasi, kumbe makaratasi hayana thamani yoyote ile.
Mhm.
Mwenye chakula na mwenye pesa, bora mwenye chakula.
Mm.
Ni bora uwe na chakula usiwe na pesa. Utakula pesa Mwakilembe?
Kuliko uwe na pesa au usiwe na pesa.
Mwakilembe utakula pesa?
Haiwezekani.
Hauwezi, utakula nini? Chakula. Sasa Marekani yeye anasema na akiba ya chakula, hana akiba ya chakula yule.
Mhm.
Yule ameprint makaratasi, ameprint pesa tu, hana akiba yoyote ile ya chakula. Haya, una akiba ya chakula, hicho chakula kiozi Mwakilembe? Wewe mwaka unafikiri sasa hivi umeweka akiba chakula miaka 100, wewe ni jini au wewe ni nani sasa?
Chakula cha miaka 100.
Hicho chakula gani ambacho kinakaa umeweka store miaka 100? Chakula gani hicho umeweka store miaka 100?
Mhm. Mhm.
Atakula nani sasa chakula cha miaka 100 baadaye? Hata ukipulizia sumu haya kitakuwa chakula cha namna gani yani?
Mhm.
Kwa hiyo hiyo hoja kwamba na akiba chakula ni kweli. Marekani miaka ya nyuma alikuwa ni taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa chakula duniani.
Mm.
Sasa Marekani, sasa Mwakilembe, sasa walikuwa wanaongoza na kweli walikuwa wanazalisha mno miaka hiyo,
Mhm. Mhm. Ndio.
kwa sababu dunia kipindi hicho ilikuwa izalishi, yeye alikuwa ndio yuko mbele. Unajua Mwakilembe, kipindi Marekani analima mahindi, dunia ilikuwa bado haijaamka, ilikuwa haijaamka bado.
Mm. Mm.
Kipindi Marekani anajenga jeshi lake, huku tulikuwa hatujaamka bado.
Mhm.
Kipindi ambacho Marekani si anachimba mafuta yake, huku tulikuwa hatujaamka bado. Ndio maana watu wa kwanza kuchimba mafuta duniani ya biashara walikuwa ni wao,
Ndio.
The Rockefeller family, familia tajiri duniani, kampuni la kwanza la mafuta duniani lilikuwa linamilikiwa na Rockefeller, John Davison Rockefeller.
Eh. Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Na huyu ndo aliyeenda kuwekeza Mashariki ya Kati na duniani kote kwa nani wa mafuta.
Mm.
Kampuni ya kwanza iliitwa Standard Oil, the Standard Oil ilikuwa ni kampuni ya John Davison Rockefeller.
Ndio. Mhm.
Kwa kipindi wao wanachimba huku duniani tulikuwa hatujaamka bado.
Kabisa.
Sasa hivi ni kwamba dunia imeshaamka.
Ehe.
China wanalima chakula, wana chakula cha kutosha. Urusi wanalima, Kanada wanalima, Afrika tunalima, kila mtu analima. Sasa sema na akiba ya chakula.
Ndio.
Na kama na akiba ya chakula Marekani, Mwakilembe,
Ehe.
angeuza duniani kote, angetawala soko la dunia hili. Mbona sasa hivi atawali? Sasa hivi ni China.
Haya, sasa turudi sasa kwenye pointi ile sasa kuwa ni nini hasa yani okay, nisemeje, ni kwa nini? Kwa sababu kama tulikuwa tumeaminishwa hivyo, na enda ile pointi yako unayoongeaga kuwa Urusi ametuonyesha kuwa kumbe dunia haina chakula.
Yeah. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mojawapo pia ya sababu kuwa Urusi ametuonyesha pia uongo wa Marekani, kwa sababu waliuaminisha ulimwengu kuwa wao wana chakula cha miaka 100 na ilikuwa ni kitu ambacho kipo tu, umeona.
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwaje miezi 4 sasa hivi Marekani kumeyumba eh? Yaani ni nini hasa kinacho
Mwakilembe, kuna sababu zipo nyingi sana.
ehe
Sababu ya kwanza ni kwamba taifa inaposhindwa kufuata misingi yake, ile misingi ya kiutu ile, inageuka kuwa kikundi cha wahuni, kikundi cha manyang'au.
mhm ndio
Nilikuwa naongea kwenye audio nyingine kule kwamba tunaposema Marekani ana jeshi bora, yaani tunamaanisha nini?
eh
Jeshi bora ni jeshi lipi? Jeshi bora ni jeshi linaloua watu ovyo.
mhm
Yaani kwamba ana jeshi bora hivi, ubora wa jeshi la Marekani ndio avamie mataifa mengine? Kwamba huyu jamaa ana uchumi bora hivi, uchumi wake wa Marekani ndio uchumi bora, uchumi mkubwa ndio uchumi, atumie uchumi wake kunyanyasa watu au? Yaani neno ana jeshi bora, hebu litumike tofauti kidogo.
mhm eh
Sasa hoja yangu ni kwamba Marekani ameacha misingi yake Mwakilembe.
mhm
Sasa hivi katika majimbo yasiyopungua kama 13 ya Marekani,
eh
kati ya majimbo 50 yana ukame wa kufa mtu.
mhm
Ukame unaipiga Marekani vibaya mno Mwakilembe, hawasemi tu.
ndio
Ukame unaiadabisha Marekani vibaya mno. Moja ya sababu imesababisha Marekani chakula hicho kipungue, hicho ambacho wanasema walikuwa na chakula si kimekimbilia wapi? Ukame.
mm mm
Kingine Mwakilembe, kwa nini Marekani sasa hivi hana chakula tena kwa kipindi cha miaka 50? Hicho chakula hakipo tena.
mm
Kwa sababu wawekezaji wengi, wakulima wengi nchini Marekani ambao wawekezaji wamekimbia.
mhm
Wakulima zaidi ya 20,000 mpaka 40,000 wamekimbia, hawalimi tena Marekani, hawalimi tena kwa sababu ya gharama za maisha zimekuwa ni kubwa mno. Sawa, sera zimekuwa ni mbovu, zimekuwa ni kandamizi.
mm
Sawa, sasa wamekimbia, wamekimbilia China na maeneo mengine duniani, wakulima wa Marekani.
mhm
Sababu nyingine Mwakilembe
mm
ni kwamba Wamarekani wengi sasa hivi viwanda vimeshakufa.
ndio
Unaambiwa viwanda wana viwanda vingi ndio, lakini sio katika level ile ambayo walikuwa nayo miaka 50 iliyopita.
mhm mm
Sasa hivi ni watu wachache mno ambao wanafanya kazi, kwa uzalishaji umepungua mno nchini Marekani. Sasa hicho chakula wanatoa wapi?
mhm
Na ni kwa kipindi cha miaka 20 sasa hivi uzalishaji umepungua mno. Uzalishaji Mwakilembe huko China.
mm
Sawa. Kingine ni kwamba Urusi kama Urusi wamemovertake sasa Marekani, amekuwa overtaken, watu wamempita.
mm
Wanasema asimamaye aangalie asifanye asianguke. Sawa.
mhm
Yeye amesimama hapo anaanguka anguka anasimama tena. Sasa imekuwa ni wazi kwamba China ametake over.
ndio
Mpaka Wamarekani wenyewe wana Mwakilembe iko hivi.
mm
Hizi bidhaa za China hizi haziko tu Afrika, ziko mpaka ndani ya Marekani.
mhm eh kabisa
Wamarekani wengi sasa hivi wanatumia bidhaa za China, karibia wote.
mm
Kwa hiyo Mchina ameteka soko. Lakini kingine Mwakilembe, tulizani Marekani ana nguvu, sawa, tulizani.
mhm
Na kama nguvu anazo, na nguvu za kuonea watu, sio nguvu za kustabilize the world economy, sio nguvu za kuisaidia dunia, ana nguvu za kuonea watu.
eh aha ah ah
Kwa hizo nguvu ambazo tunasema Marekani ana nguvu, ana nguvu za kuonea nini watu, sio nguvu za kuisaidia dunia, kuisaidia jamii.
watu mhm
Kwa hiyo pale anapotaka yeye mambo yake yaende, anatumia nguvu hiyo kukamilisha mambo yake. Ndio nguvu ambayo anayo Marekani, lakini sio nguvu ya kusaidia dunia. Kwa hiyo Urusi ametufundisha kwamba Marekani sio kitu, hana chochote kile.
mm
Kama anaweza aisaidie Marekani, sio sisi huku, sio sisi.
mhm
Sisi hatuachi, sisi tunakula maharage na miogo na nini, tutalima vyakula vyetu hivyo hivyo, sio sisi.
mm
Kama anaweza awasaidie hao Wamarekani ambao sasa hivi wanateseka hivi ninavyoongea na Marekani, aisaidie taifa lake, afute maskini nchini mwake.
mm ndio
Sasa hivi ninavyoongea Mwakilembe, kwenye masupermarket ya Marekani hakuna bidhaa.
mm mhm
Sasa kama ingekuwa na chakula nani, naona Mwakilembe, niseme kitu kimoja.
Ndio. Mm.
Mwezi wa 7 Urusi alitangaza, mwezi wa 6 mwishoni Urusi alimwekea vikwazo Marekani kwenye chakula.
Mhm.
Angalia Mwakilembe hapa, angalia hapa.
Mhm.
Urusi kamwekea vikwazo Marekani kwenye chakula, kwenye mafuta, kwenye mbolea.
Mm.
Sawa? Urusi alimweka tu vikwazo pa, akaongeza kodi kubwa.
Mm.
Siku hiyo hiyo Mwakilembe, siku hiyo hiyo Mwakilembe, siku hiyo hiyo Marekani iliingia kwenye mfumuko wa bei mkubwa, chakula kikapanda juu bei
Mm.
juu. Sasa kama angekuwa na chakula, ana akiba hiyo ambayo anasema anayo ya miaka 200, siatumie hiyo akiba kustabilize uchumi wake, siatumie hiyo akiba ili watu wake wasiumie, wasiteseke.
Eh. Eh.
Mbona mpaka hivi tunavyoongea watu wanazidi kuumia? Ina maana taifa kama ina akiba ya chakula ataacha watu wake wateseke?
Mhm.
Utaacha Mwakilembe?
Hapana.
Hauwezi kuacha.
Haiwezekani.
Walipomwekea vikwazo Urusi kwenye mafuta, si ndio?
Ah.
Urusi naye akaongeza kodi kwenye mafuta yake yanayoingia nchini Marekani.
Mhm.
Mafuta yamepanda bei vibaya mno nchini Marekani. Uendeshaji wa viwanda umekuwa uko juu. Kama na akiba mafuta mengi, sawa, arahisishe mambo sasa.
Mm.
Na kama kuna ambao anajachimba, si achimbe sasa.
Mhm.
Kwa nini Marekani anawaambia ule umoja wa OPEC, si ndio, kwamba eti ongezeni, endeni kuchimba mafuta duniani, ongezeni.
Eh.
Kwa nini achimbe yeye? Kwa hiyo hata kama anayo ni kidogo, hata kama chakula kipo ni kidogo, hakitoshi, sawa.
Mhm.
Kama na pesa nyingi, si anunue chakula sasa.
Eh.
Na ni kwa sababu uchumi wa Marekani unamilikiwa na manyang'au.
Ah.
Uchumi wa Marekani uko mikononi mwa manyang'au, mwa watu wenye pesa.
Ndio.
Na ndio maana Biden na yeye akawa anawalaumu matajiri.
Mm.
Lakini anawalaumu ya nini? Sababu yeye ndo amesababisha. Kwa hiyo Urusi ametuzidishia ya kwamba Marekani hana chakula cha kutosha, Urusi katuzidishia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Marekani hana mafuta ya kutosha, Urusi katuzidishia. Marekani hana jeshi bora kama inavyosemekana, Urusi ametuzidishia. Marekani hana chochote kile cha kudumu, ila isipokuwa magazeti haya Mwakilembe, vyombo vya habari hivi, New York Times huko, lakini sasa hivi wanaandika, sasa hivi hawafichi.
Mm.
Sasa hivi wanaandika wazi kwamba tumeishiwa, tumepigwa, tukapigika, hali ni mbaya. Hawaogopi sasa hivi wanaandika Mwakilembe.
Mm.
Lakini isingekuwa vita vya Urusi na Ukraine, isingekuwa Vladimir Putin kuvujisha siri, maana Putin amevujisha siri kwamba hawa watu hamna kitu hawa. Na ndio maana Trump alimwambia Putin kwamba piga, piga wewe, vamia tu, huyu Marekani ni joka, hakuna atakachokufanya Marekani, piga tu.
Mhm.
Na kweli hawezi.
Mm.
Kwa hiyo kama ni bora watu, kama ndio wana bora, wana jeshi bora, sawa, hatukatai, lakini basi uweza ubora wao ni kwa ajili ya maslahi yao wao, lakini sio kwa ajili ya maslahi ya dunia nzima.